Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, amefunguka na kuweza kuzungumzia hatua ambayo vijana wa Gen Z wameichukua wakati ambapo wanaendelea kupigania haki zao. Kulingana na rais huyo mstaafu, ameweka wazi kwamba sasa wakati umefika mwafaka wa vijana wa Gen Z kuweza kutetea haki zao na kuweza kulinda nchi yao. Kulingana na rais huyo mstaafu, anasema kwamba Gen Z ndio wako na uwezo mkubwa wa kuweza kulikomboa taifa hili la Kenya. Kauli ya Uhuru Kenyatta inajiri wakati ambapo mtafaruku umekuwa ukishuhudiwa baina ya serikali ya Rais William Ruto na vijana wa Gen Z, ambapo vijana wa Gen Z wameendelea kuikosoa serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na uongozi mbaya, jambo ambalo limeweza kusababisha wengi kuweza kutekwa nyara. Hebu tuweze kumsikiza tu Uhuru Kenyatta akiweka wazi mambo haya.
Watu siku hizi everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard-earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo.